Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq asema hushuka Mola wetu mlezi kila usiku katika mbingu ya dunia panapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah hushuka. Na maneno haya ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuamini kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayeshuka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ahlul bid'ah wao hukanusha hili jambo. Wao husema anayeshuka si Allah, bali zinazoshuka nini? Nani ajua sema nini? Rehma. Rehma zake zashuka. Tuseme ni kweli zinazoshuka rehma zake. Sasa sisi tunataka kuwakamata kwingine. Nyinyi mwasema Allah hayuko juu. Mwasema Allah hayuko juu. Sasa hizi rehma zashuka kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah. Yuwapi? Sisi mwasema hayuko juu. Sasa rehma zake ndo zashuka, lakini yeye hashuki. Maana yake hashuki yuko wapi? Moja pale pale mwajifunga. Tukubali mfano zinazoshuka rehma zake, sio Mtume sallam, lakini anasema yanzilu rabbuna, sema nyinyi hamuelewi nyinyi, zinazoshuka rehma zake. Tuchukulie ni kweli mfano ni kweli rehma zake zashuka kutoka wapi? Kutoka juu. Na yeye mwenyewe hashuki. Kwa hivyo yuko wapi? Hashuki kwa maana yake yuko juu, sio? Kushuka maana yake ni kutoka juu kwenda chini. Almuhim, anayeshuka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi wa hii hadithi, fayaqulu, na wengine wasema bali anayeshuka nani? Ni malaika, katika malaika wake special amemweka yuwashuka. Si yanzilu rabbuna. Tuangalie haya maneno, je, yalingana na fikra zao hizo? Fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu. Kwa hivyo rehma zasema hivyo, nani aniomba mimi? Aniomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani anaye man yad'uni? Hapa kuna masala sasa hapa, labda pengine mtauliza mnisaidie. Kwa nini hapa sema man yad'uni faastajiba lahu, man yas'aluni fa'utiyahu? Ma alfarqu baina yad'uni yas'aluni? Kuna farq gani? Si zote ni kuomba. Tofauti iko wapi hapa? Nani ajua tofauti? Atusaidie. Man yad'uni, man yas'aluni. Ahsant, barakallahu fik. Ahsant. Hapa sema man yad'uni faastajiba lahu, almaqsud du'a al-ibada. Yani nani anayeniabudu nimkubalie ibada yake, swala, asoma Qur'ani, amtaja Allah. Zote hizi na aina mbalimbali za, sababu sisi sote tunajua kuwa dua imegawanyika mara mbili, dua al-ibada na dua al-mas'ala. Kwa hapa ya kusudiwa dua al-ibada ni nani anayeniabudu mimi saa hii, ibada yoyote nimkubalie. Ya pili, man yasaluni, sasa hii ni dua almas'ala. Man yasaluni fa'utiyahu, ni nani aniomba mimi nimpe chochote anachokitaka aombe nimpe. Hakuna anayesema haya isipokuwa ni yule aliye na uwezo wa kuyafanya haya yote, si malaika, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani aniomba maghfira mimi nimsamee. Hivi malaika aweza kusimama akasema man, nani aniomba mimi maghfira nimsamee? Anayesema hivi ni Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yeye peke yake ndiye anayesamehe madhambi subhanahu wa ta'ala. Fanuzulu haqqun thabitun lillah, kwa kule kushuka ni jambo ambalo limethibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifatu nuzul ni thabit lillah. Sasa wewe njoo na maswali yako ya vipi, wapi. Sisi hatukuambiwa vipi. Alkaifu majhul, hakuna anayejua namna gani washuka isipokuwa yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sisi ametuambia tu washuka mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuamini kama alivyotueleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe njoo na maswali yako na iftiradhi zako nyingi, kama wataka kumfananisha Allah na viumbe, itakuwaje yashuka hapo zile mbingu zingine ziko hiyo, mambo yote wewe kakando.
Shetani asikuchezee. Sisi tuamini kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo. Hayo mengine hayo tusiyoyajua sisi hatuyaulizi. فالنزول حق ثابت لله، وقد اتفق السلف على أن النزول فعل يفعله الرب تبارك وتعالى كما يليق بجلاله. وميافكيانا السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم wote hawakukhtalifiana salaf kuwa kule kushuka ni kitendo anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake. Wala tu'lamu kayfiyatuhu, wala haijulikani namna yanavyoshuka, hatujui. Fa inna Allah laysa kamithlihi shay'un la fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake yeye chochote, si katika dhati yake, si katika sifa zake, si katika vitendo vyake. Fa idha qala qailun, kwa mfano mtu akatuambia kaifa yanzilu rabbuna ila as-samai ad-dunya, ashuka vipi Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu hii, mbingu ya dunia? Qila lahu kaifa huwa, tutamuuliza wewe ona Allah yuko vipi? Hebu tukuulize wewe dhati yake iko vipi? Fa idha qala la a'lamu kayfiyata dhatihi, akisema mimi sijui dhati ya Allah iko vipi. Qila lahu wa nahnu la na'lamu kayfiyata nuzulihi, na sisi pia hatujui namna gani washuka. Idh al-ilmu bikayfiyati as-sifa yastalzimu al-ilma bikayfiyati al-mawsuf, kwa sababu kujua namna sifa ilivyo yalazimiana na kujua namna alivyo yule anayesifiwa na sifa hii, na sisi hatujui. Na hapa nataka kutanabahisha uongo ambao makhurafi waueneza sana, na haswa kwa yule mtu asiyejielewa. Makhurafi kutoka zamani walikuwa wakisema maneno, na nakumbuka sisi watoto tuambiwa haya maneno, ingawa mimi nakumbuka kuanzia nikiambiwa haya maneno ni mdogo kiumri, si mdogo sana, najielewa. Ilikuwa ili jambo nalishuku sana, na mimi wakati ule simjui nani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakini najua ni mwanachuoni wa sunna, kumjua kule kumfahamu kisawasawa ule uzito wake. Walikuwa wakituambia kuwa Ibn Taymiyyah siku moja alikuwa yuhutubu Ijumaa, akaja bwana mmoja akamuuliza, yanzilu rabbuna kaifa yanzilu, Allah yashuka vipi? Asema Ibn Taymiyyah akashuka kwenye mimbari ya Ijumaa, akashuka huku yuwasema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama ninavyoshuka mimi Ibn Taymiyyah. Allahu musta'an. Dah, jamaa wana haya kusema urongo. Nani amesema maneno unajua? Ibn Battuta ar-Rahali. Wakisoma watoto shule katika history wamsoma bwana mmoja aitwa Ibn Battuta, Kiingereza umuita Ibn Battuta the Navigator. The Navigator yani Rahal, alikuwa akizunguka nchi mbalimbali, hasa hizi nchi za sahil, baharini, akienda na bahari akishuka, kisha yuandika, ana kitabu chake cha tarehe, aandika ameona nini kule. Sasa yeye akaandika kuwa Dimashq ameona nini kule Suria, akasema huko nimekutana na bwana mmoja mujassim, na yeye kwa sababu alikuwa khurafi Ibn Battuta, na alikuwa ni katika dhehebu lao Ash'ari. Kwa hiyo alikuwa na chuki na Ibn Taymiyyah, lakini maskini akasahau kitu kimoja, ile tarehe aliyoandika Ibn Taymiyyah shakufa, sijui mafahamu kama wajua tarehe ina aibu sana. Wewe umeingia lini pale? Sema tarehe fulani fulani. Tarehe hii ni moja katika mawili. Ibn Taymiyyah amekufa wapi? Jela. Eleweni hivi, amekufa jela. Huu mwaka ulioingia ni moja katika, bado yuko jela na ni mwaka huo waliokufa. Kwa sijui mimbari gani uliomuona wewe mtu yuko jela, kuna hutuba ya Jumaa kule jela, apanda kwenye mimbar kisha watu waje kuswali pale. Wakati nyinyi na makhurafi wenzenu wakati ule na hawa Jahmiya na Ashaira na wengineo walivyomchangia afungiwe kule, akawa anyimwa kila aina ya njia ya kufikisha ilmu. Bimaana akapokonywa makaratasi asiandike, pokonywa kalamu, kafanywa hivi, kila aina ya njia wamejaribu kumzuia ile ilmu yake asiifikishe.
Na mimi mara nyingine husema hawa tutakwenda kuwashtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wametunyima ilmu nyingi sana ya huyu bwana. Nyinyi mwaonaje walivyokuwa mazuka wale watu wa siku zile? Muna mwana wa chuoni kama Ibn Taymiyyah, msomtafutia ofisi mkamweka, mkamwambia wewe kazi yako hapa kujibu maswali na kuandika vitabu, kuna kizazi chaja baadaye watafaidika. Mimi nauliza ni kitu kimoja, kama wewe ni talib ilmu wajishughulisha, ushaona fani gani katika maudhui gani hanukuu mwanafunzi akifanya utafiti kwa Ibn Taymiyyah? Mtajie. Nenda katika jamiat, angalia buhuth zote wanazofanya watu, kila aina ya bahthi, utakuta kuwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala atatajwa pale amelizungumza ile swala. Kiumbe huyo, kiumbe huyo Allah amempa ilmu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ataja katika mmoja katika mashaikh wake kuwa alikuwa akiwaambia ilmu Ibn Taymiyyah min karamati llah. Yule bwana ile ilmu haiwezekani kwa umri ule ile ilmu ameichukua, ni Allah tu amempa, si kuwa lala akawa nayo, amesoma, lakini Allah amemfungulia sana sana. Hakuna katika upande wowote wa ilmu leo mtu atafanya utafiti isipokuwa ataingizwa azungumzwe Ibn Taymiyyah amesema nini. La ajabu bwana, mpaka watu wa hisaba wa astronauts pia wanukuu kwa Ibn Taymiyyah. Huyu jamaa alikuwa vipi huyo? Lakini jamaa wakamfunga jela, kafa jela. Ibn Batuta alipanda mimbari ipi hiyo? Na vitabu vya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala vyajulikana wapi ansema maneno. Hakuna mtu anayepiga vita jambo hilo kama Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala, jambo la kumfananisha tamthil, kumfananisha Allah na viumbe. Lakini mtu akiwa na chuki bwana aweza kuaibika wala ajali.